Wakati huo huo, akizungumza katika mkutano na wanahabari ambapo shirika hilo lilitangaza rasmi matokeo yake ya kifedha mwaka huu, afisa mkuu mtendaji wa Uchumi Jonathan Ciano alisema kuwa shirika hilo linazidi kuafikia malengo yake ya kifedha.
Naweza kuwajulisha wenye hisa, bodi yenu na management ya Uchumi iko imara na inaendelea na iko na ile lengo ya kusema tutaenda kiwango kingine.
Faida ya Uchumi imeimarika zaidi ya maradufu huku ikinakili ongezeko la hadi shilingi milioni 865 baada ya kutozwa ushuru katika kipindi cha mwaka mmoja.
Mwaka huu tutakuwa na branches zaidi kuliko tulizo nazo, na kwa hivyo hii faida inatupatia moyo zaidi ya kuendesha Uchumi mbele.
Uchumi inapania kufungua tawi jijini Dar es Salaam, Tanzania mwezi wa 10 pamoja na matawi mawili zaidi hapa Kenya kufikia mwishoni mwa mwaka huu, la kwanza likiwa Embu miezi miwili ijayo. Faida ya Uchumi imeimarika na kama wanavyosema wakurugenzi, biashara iko ngangari, ama ukipenda sasa mambo yamenawiri. Na hivi karibuni wanahisa wamehakikishiwa kwamba biashara katika soko la hisa itarejelewa tena ili kuwawezesha wao kufaidi katika biashara. Zawadi Mudibo, KTN, Nairobi.